Lakini mtu anajitafutia riziki kwa maana kwamba atakata huo mti, atakwenda kutengeneza mkaa. Kwa hiyo haya yote ndo maana mabadiliko ya tabia nchi yanatokea kwa sababu mazingira hatuyatunzi. Hizi miti ambazo tunatakiwa tuendelee kuzitunza ili baadaye basi kuleta nanili mvua.
Mvua, hali ya hewa nzuri.
Yeah. Yes.
Ni kitu ambacho wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na kata mti panda mti, lakini Watanzania wamekuwa kidogo hii formula inawezekana kwamba tuielewi vizuri, lakini ukiachana na hilo, wanasema uchafuzi wa hali ya hewa hii kwa njia ya hewa hii unachangia vifo vya watu wengi zaidi duniani kuliko hata ugonjwa wa ukimwi. Ndio maana ukuta kwa wenzetu wale hata akipita barabarani kuna gari linapita na moshi wake, anajaribu kukinga kidogo afya. Lakini Watanzania sasa
Ukionekana tu unafanya hivyo utaambiwa huyu naye anajifanya mzungu sana. Sasa unafanya unajikaza tu kikomando unapita, moshi unapita na unapita. Kwani shilingi ngapi?
umeona Inakuwa ni changamoto kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo kama alivyosema Hosiana, kikubwa ni kwamba tuendelee kupambana na tutunze mazingira, na jumbe ndo hizi ambazo viongozi wetu wanaendelea kuzungumza.
Mwaka huu katika baadhi ya mikoa mvua imekuwa ndogo mno na kupelekea mavuno yasiyoridhisha. Kwa hiyo nawaasa sana tutunze mazingira yetu, tulinde misitu inayotuzunguka na tuache tabia ya kuchoma moto ovyo kwa faida yetu wenyewe na vizazi vijavyo.
BT Busy Traffic.